Moja ya Big Four ilikuwa housing. Hapo. Big Four. Tukaketi chini na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, tukaketi hapo, kapanga vizuri hii Big Four lazima. Tukatengeneza sheria nini nini, tukaweka levy hapo. Bas Uhuru akaniambia sasa niko na mtu mzuri sana, ako na professional, anaelewa hii mambo ya housing, ako huko South Africa. Wacha tumtafute. Tukamtafuta huyo Hinga, anaitwa Charles Hinga, ni mtu ya kutoka Nakuru hapo. Tukamlete kutoka wapi? South Africa. Tukamlete hapa. Haya. Sasa saa ile tumeanzisha levy ndio hiyo, kelele imeanza, nduru, kelele, hey, kelele. Sasa Rais Uhuru akaniita, we William, nikakuja naye hapo, akaniambia sasa wewe, si wewe uko na nyumba? Nikamwambia ndio rais, mimi niko na nyumba. Sasa hii kelele tunapigiwa hii yote ni ya nini? Kama hao watu hawataki manyumba, hiyo maneno ikaishia hapo. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu ya nini? Kelele. Haya. Tukaenda tena kwa uchaguzi 2022. Manifesto ya Azimio iko housing mpaka levy 1.5%. Manifesto ya Kenya Kwanza iko nini? Housing. Haya. Si mimi kwa bahati ya Mungu nikachaguliwa. Si housing ndio hii. Haya. Mimi ndio huyo. Tumekuja sheria nini? Ule Hinga bado hako. Nikamwambia wewe kuja endelea na hiyo kazi yako. Sasa huyu mtu akaniuliza maswali. Huyu Hinga akaniambia sasa rais, unajua vile hii kitu iko. Hii kitu itawezekana kweli? Nikamwambia itawezekana. Sasa ndio hiyo tumetengeneza. Ile kelele imeanza. Nduru, kotini, nini, maandamano, Zakayo, nani, nini. Mimi nikasema safari hii wacha tu niitwe Zakayo jameni, lakini wacha tufanye hii kazi. Si ndio? Leo vijana 600,000 wanafanya kazi. Milioni 1 watakuwa wanafanya kazi next year. Hapa Mukuru, mkipitia hapo Mukuru, wale watu wa Nairobi, we are transforming Kenya. Hii Kenya itabadilika in our lifetime, mtaona. Leo hakuna mji. Nilikuwa Funyula. Kuna watu wa kutoka Funyula hapa? Wapi chiefs ya kutoka Funyula kona hiyo ni wasimame.